Katika sura Nisa, oweni wawili, watatu au wanne. Lakini kama hamwezi kufanya uadilifu, fawahida, mmoja peke yake. Kwa hivyo suala la uadilifu ni suala la lazima katika ndoa ya wake wengi. Mwanamume lazima awe mwadilifu. Yaani uadilifu wa kuwa hauonei mmoja wala haupendelei mwingine. Ushaona? Unawatreat kulingana na vile wanavyotakikana, inavyotakikana uwatreat. Kuna tofauti baina ya uadilifu na usawa. Mara nyingine watu huchukulia uadilifu ni usawa, lakini uadilifu si usawa. Usawa ni mfano mume ana wake wawili, anunue kilo, huyu mke mmoja ana mtoto mmoja, huyu mwingine ana watoto watano. Mume anunue kilo 2 za mchele apeleke kwa huyu wa mtoto mmoja, na anunue kilo 2 nyingine za mchele apeleke kule kwa watoto watano. Huo ni usawa, lakini si uadilifu.
Mbili mbili.
Mbili mbili ni usawa, lakini si uadilifu, kwa sababu huyu mtoto wake ni mmoja, kilo zake ni mbili. Yule watoto wake ni watano, kilo zake ni mbili.
Kilo zake ni kwa huyu mmoja atashiba vizuri, mmoja kidogo hali itakuwa ngumu.
Huoni hapo kuna mmoja amefinyika? Ehe, ehe. Sasa huo ni usawa, lakini si uadilifu. Na ndoa za wake wengi zatakana lazima kuwe na wa in khiftum alla ta'dilu, Mwenyezi Mungu yasema kama mwahofia hamutaweza kufanya uadilifu, fawahida, basi oweni mmoja tu, kwa sababu uadilifu ni swala la lazima na.
Na uadilifu.